Kileleni alama 60 mpaka hivi sasa. So far msimu wao tukiuzungumza kwa angalau kwa kudodosa, tunaweza kusema wamekuwa na msimu wa namna gani?
Tofauti na msimu uliopita chini ya kocha Ngawina, ni klabu ambayo ilikuwa ime maintain kutafuta nafasi ya playoff ya kupanda ligi kuu, lakini ikashindikana. Kama unakumbuka KenGold walikuwa pia Fountain Gate ambao wamekuwa FGA msimu huu. So walikuwa katika hiyo hali na ilikuwa ni moja kati ya klabu inaleta ushindani sana katika michuano ya NBC Championship League, alafu pia ilikuwa ni klabu ambayo iko strong msimu uliopita, ingawa watu wengi walikuwa hawaifahamu sana kwa sababu unajua ni klabu ambayo haina umri mkubwa sana katika hizi ligi rasmi. Alafu pia ni klabu ambayo msimu uliopita walitumia dimba la Nelson Mandela Sumbawanga kule mkoani Rukwa. Kwa hiyo kidogo hakukuwa na watu wengi ambao wanaifahamu pia, lakini pia hata promotion ya michuano ya Championship League msimu uliopita kabla haijakuwa NBC Championship League ilianzia katikati kwa upande wetu, ndo tulianza kuanza kuonyesha hiyo michezo. Kwa hiyo hatukuonyesha michezo kwa wingi sana kwa sababu kila klabu ipate nafasi ya kuonekana, na hatukuwa tunazitazamia sana zile klabu ambazo zipo katika mbio za ubingwa, yani Tabora United ambayo ilikuwa ni Kitayosa, lakini pia JKT Tanzania, Mashujaa ndio klabu ambazo tunatazamia. Kwa hiyo hata KenGold ni michezo michache sana ambayo ilionekana. Nakumbuka mchezo wa mwisho ulikuwa dhidi ya Ndanda. Ndanda wakati wanapoteza matokeo na wanaenda kushuka msimu uliopita. Mechi kama mbili ndio zilionekana kupitia kule katika dimba la Nelson Mandela. Kwa hiyo msimu ni klabu ambayo hakuna mtu ambaye anategemea kama watakuwa katika performance hii, kwa sababu unajua hata wakati club zinasajili tulikuwa hapa tunazungumza Alex, wewe pia, klabu kama Pamba, klabu kama Mbeya Kwanza, klabu kama Mbeya City, klabu kama Biashara, Stendi, ule usajili wao ulikuwa ni mkubwa, majina uko unayasikia ambao wanaingia katika hizi klabu akina Ryan Kibingu, Biashara, mabenchi yanaboreshwa, wanaingia kina Edna Lema, Amani Josia, Mapunda, ukienda Mbeya City mabenchi yao yalikuwa makubwa, nasikia jina kama Lasaru Mayanga anakwenda pale, si ndio? Kwa hiyo ni klabu ambazo zilikuwa zinaonekana hizi ndio klabu ambazo zinaweza zikafanyaje, zikatoa ubingwa ama zikafanya vizuri katika michuano ya NBC Championship League. Lakini klabu kama Keni, klabu kama TMA hatukuzie katika sura hiyo, kwa sababu aina ya wachezaji ambao walikuwa wanasajiliwa hayakuwa majina makubwa sana sana katika kikosi. Kwa mfano klabu kama TMA unakuta utamzungumzia Babwenzi, unamzungumzia Bambise, lakini sio wachezaji ambao wenye majina makubwa katika soka la Tanzania. Lakini ukienda Mbeya City unakuta kuna watu wameingia kina Mwasa na sijui wengine. Kwa hiyo KenGold haikuwa klabu ambayo imezungumzwa kama itafanya vizuri ama kutabiriwa. Chini ya kocha Jumanne Chale. Na tena tuliposikia Ngawina ameondoka amejiunga na TMA, tukajua tu TMA wanataka kutafuta pia mwalimu ambaye anaweza akawatengenezea uwiano mzuri katika michuano ya NBC Championship League kwa sababu ya uwepo wa nani, wa Ngawina, na ni klabu ambayo imetokea First Division League. Kwa hiyo kuja kwenye Championship League watu hawakuweza kuwapa nafasi kubwa, lakini mambo yakabadilika.
Mitatu ya nguvu ya Rais Samia, ya Rais Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.